Hamna taarifa za ndani, nitawapa, msio na wasiwasi.
Haujawasha hata data.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mazingira ona na wanalishughulikia. Kwa hiyo sisi complaint ya kwanza ni kuwasilisha kwa msimamizi wa mchezo ambaye ni General Coordinator, na amesema alifanyia kazi. Hatuko hapa kuomba kwamba wafungiwe au wapigwe faini. Hayo ni mambo ya kanuni, CAF wanajua wenyewe. Tunachoomba hapa sio kwa Yanga, kwa timu zote zinapokwenda kwenye mazingira haya ya nchi za kaskazini, basi kuwe na usalama zaidi wa kulinda wachezaji, kulinda maafisa. Nyie mmeona chupa zikirushwa uwanjani, hamjaona mimi nilivyokuwa napambana kukwepa chupa huku jukwani. Wale Waarabu ni kama wamemshuhudia Jackie Chan akiwa wa karibu, walikuwa wanatupa chupa. Unajua mimi sina kelele, tupa chupa nilikuwa nazikwepa.
Unazikwepa?
Ushaona ile movie ya Karate Kid ile?
Mm.
Nilikuwa napiga chupa zinapotea namna hii.
Ah.
Wenyewe wamenipigia saluti, wamesema pamoja na yote lakini kile chuma mimi nimekwepa mawe Temeke. Piga zikapita, lakini si jambo zuri. Kwa hiyo tumeongea na wale wasimamizi wa mchezo waweze kulifanyia kazi.
Ali kocha, imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa.
Afya, Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Lakini sawasawa, mpende jirani kama unavyojipenda.
Mna jirani mwehu akapendwa.
Kama
Jirani ashakuwa mwehu.
kama unasema ulikuwa angani.
Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana, mmekuja hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zangu, kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5 6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui. Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu. Wameshasema kwamba wako wengi. Sasa hii hali kwanza, mkutano umeendaje? Imeniuma sana, niwaambie ukweli.
Bwana kwa Ali
Jadu akupe dondoo.
Umeenda kiukweli, umeanza mpaka umeisha. Nimeunga ile internet ya angani na yenyewe inaenda slow. Yaani nimeumia kweli yani kuukosa huo mkutano mkubwa leo wa klabu namba 5. Nasikia wamekalia viti kama wapo kwenye kipaimara.
Mbona umeenda vizuri lakini eh.
Umeenda vizuri mkutano? Asante sana.
Jasusi kaingia mitini.
Hebu
Ali
Tuzime taa kwanza tuombe.
Mzinga huyo hapa uniangalia
Tuombe dua. Tuombe dua.
Imefanyika dua kwa ajili ya kumtorosha mwenyekiti, wakaambiwa fumbeni macho.
Tuombe dua.
Basi basi.
Ali, mashabiki tumeona kile ulichokifanya kwa Djigui Diarra na kuna andiko liliandika Instagram namna ambavyo alipambania timu. Mipango kuwashirikisha mashabiki wote sasa ambao huwa wanahudhuria uwanjani iko vipi?
Yeah. Mechi ya Fountain Gate ambayo itakuwa ni tarehe 4. Nitangaze tu rasmi kutokea leo. Hii Diarra aliyookota hapa leo hii ni hela ya maji. Hii ni hela tu ya maji.
Utangulizi.
Maokoto yenyewe atayapata tarehe 4 pale KMC. Kwa wanayanga wote, kama uko mkoani unataka kumuokotesha Diarra, utafute mwanayanga mwenzako kwa Dar es Salaam, mwambie nenda uwanjani, kibunda ndo hicho. Tutaingia pale siku hiyo na shangazi kaja. Lile kubwa lile.
Sio vile vibegi tena.
Sio kibegi. Shangazi kubwa ile Juma tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 4 inshallah. Watu watajaza pale. Diarra. Sisi wenyewe jana mmemsikia pia rais wa Yanga. Sisi wenyewe hatujui kama tulisajili goalkeeper au tumechukua mwanachama mwenzetu wa Yanga. Pengine tulipozindua tawi Bamako Mali alienda kuchukua kadi. Maana yake half time Diarra, kuna move moja ilitokea hapo Rukushani kama mnakumbuka golini pale.
Mm, mm.
Alipotua alianguka vibaya. Ukiangalia ile clip. Kwa hiyo enka ile ikaanza kuvimba. Kwa hiyo tunaporudi vyumbani, daktari baada ya kumcheki wakajiridhisha kwamba huyu bwana hawezi kuendelea.
Kuendelea.
Sasa Msheri akatoka na goalkeeper kocha wa goalkeeper kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kuendelea. Lakini Diarra akatulia pale ndani, machozi akiwa anamtoka kwenye kile kiti chake.
Mm.
Akamwambia daktari, leteni hapa, wekeni dawa hizi kwa ajili ya kupunguza maumivu na uvimbe. Baada ya kuona kama dakika 10 hivi akashapata ganzi, akavaa socks, akapiga bandage za kutosha zile plaster, akavaa kiatu, akawaambia naenda kufa kwa ajili ya klabu hii ya Yanga Afrika. Ikihitajika damu itoke leo, damu yangu itatoka. Kwa hiyo alivyorudi Djigui Diarra akarudi mtu mwingine. Alikuwa tu hawezi kupiga mpira wa free kick. Unaona free kick ikitokea anamuita Baka. Lakini walipokuwa wakija Waarabu Wanamkuta Djigui Diarra amezidi kuongezeka.
Mm.
Ile hasira ile kama ilimuongeza mwili. Kwa kaa pale anaenea goli zima. Piga ni kupiga. Yule kocha yule wa JS Kabylie tumeondoka Joseph, tumeondoka pale. Nafikiri kwa drip ya tatu wamemwekea. Pressure ilikuwa juu mno. Baada ya kukosa goli dakika 96 akawa anauliza Yanga wamecheza makipa wangapi? Kaambia ni mmoja, Djigui Diarra huyo, screen protector.
Haji, kwenye nataka pengine unaweza ukatoa elimu hapa. Umezungumzia uzuri wa kundi lenu. Nikirecall hata msemaji wa Simba alisema Waarabu sio watu wagumu, ni vile tu tumekuwa tunafanyaje, tunakalili kwamba Waarabu ndio wagumu, lakini
Hata Waangola sio wagumu, ndio maana sisi tulimshona Wiliete. Hata Waangola sio wagumu. Na la mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, kuifanya hii ikae kwenye rekodi vizuri. Huyu nimeshuka naye huyu. Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade Malien Mali. Ni wajibu wetu kama wanayanga kuwaombea dua njema Stade Malien katika mapito yao ya kimpira. Tuko nao bega kwa bega. Yaani msimu huu kwenye makundi, kwa kuwa walisema wenyewe hakuna mambo ya uzalendo, mimi sasa hivi ndugu zanguni ni dumbi ya mtupu kutoka Bamako Mali.
Okay.
Nilivyotua tu hapa mimi ni Mali mtupu, na saa moja nipo kwenye TV. Yaani sasa hivi sifichi. Saa moja nipo kwenye TV na Wamali wenzangu tukiwashangilia Real Bamako.
Una saba na mali.
Diarra
Unadhani nini kitatokea?
Lassine Kouma.
Manake wale
Huyu unaona eti kaona turubai anaweza kutokea nini?
mechi 22 hawajapoteza Stade Malien.
Kaka, ukiona turubai watu wameinamisha vichwa chini, ujue kuna eneo mtu kaenda na chepe na jembe kuchimba shimo. Sio nataka, kuna mtu anaenda huko.
Sije ikawashangaza na enjoy.
Nasikia raha Alafu matokeo mengine mazuri ni ya jana, Petro de Luanda kupata sare na Express de Tunis. Nyie hamjui mpira, mmefurahia ile sare ndio yenyewe maana yake Mwarabu atakuja hapa. Anasikia raha.
Hali hapo hapo kwenye uzalendo pia. Nimeona Azam pia amepotea dhidi ya Wydad.
Sina uzalendo mimi. Nimefurahi pia jana. Jana ilikuwa nimefurahi pia.
Juzi.
Nani Amrabat yule amewashona Azam.
Amrabat Nurdin.
Niliwaambia na ameingia kwenye vitabu vya historia. Thabit Zakaria Zaka za kazi ndiyo msemaji aliyemaliza mwezi mzima wa 11 bila kushangilia ushindi.
Chumo.
Mara ya mwisho Azam ameshinda mechi ni tarehe 23 kama sio 24 Oktoba. Yaani nchi haijaenda kwenye uchaguzi. Imagine tumepiga kura, tumekimbizana, tumekaa ndani, tumetulia, tumeanza maisha vizuri, Azam hawajashinda mechi.
Na wana kocha.
Sasa kocha sijui, lakini Azam hawajashinda mechi. Kwa hiyo nimefurahi Azam kufungwa jana. Na vile vile wakati nafuatilia nikiwa Bamako, nitafuatilia pia New Amaan Complex. Wenzetu Stellenbosch wako pale.
Wale wenzenu wale.
Nabadilika tu. Nikiweka Azam Sports 2 na kwa Stellenbosch, Azam Sports 1 na kwa Mali. Ni roho mbaya isiyokuwa na kificho. Sasa hivi tupo katika level hiyo kwamba sisi wakati makundi yamepangwa, walipokuwa wanasema Yanga ni kama maiti inayosubiri kwenda kuzikwa, maiti ndio hii sasa inashafufuka, inaangalia wa kuondoka naye na hatuna jamaa, tunatazama. Kwa hiyo Wamali wenzangu, ndio nayo tuongezee dua hapa, tuongezee dua Wamali, ongeza dua.
Naam.
Kuna Waarabu kidogo.
Wamali, twende dua ya Mali hiyo.
Magharibi hiyo.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Ya Rabbi wajalie wamali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amin.
Ya Rabbi wajalie wamali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amin.
Tuko na wamali wengi hapa wa kutoka Mali.
Amin. Amin.
Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa leo kwa ndugu zake watu wa Mali, ndugu zetu watu wa Mali.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu tubariki.
Mko serious?
Wamali wote. Hao unavyoona kuna kina Diakite hapa, wapo kina Diakite hapa.
Serious wananchi, mko serious?
Eh?
Au wa South Africa nao nataka dua.
Kina Keita wako hapa. Kimsingi tumeshatangaza rasmi. Roho mbaya yetu ya mwaka huu hatuifichi. Ni dhahiri shahiri.
Yaani nyinyi watu wakitikisa kiberiti mnawasha moto.
Nyie si mliwahoji hapa wakasema hamna uzalendo mwaka huu? Ndio tunaanza sasa. Tulianza na Petro, tunakuja na Stade Malien. Tukitoka hapo tunaenda kuvaa kanzu Express de Tunis.
Kati ya hawa wanne Ali, mnatamani kwenda na nani? Pengine labda muende naye hatua inayofuata.
Kwenye kundi letu sisi wa Tanzania.
Kati ya hawa wanne wa Tanzania.
Sasa wewe dua zote hizo tutakwenda na mtu. Sisi wakibaki wote alhamdulillah. Maki nimeona pia zako wanaanza kusema jana, jamani, je, mpira huu unaweza kufanya mtu kaona kama umepagawa hivi. Mmecheza vizuri sana, yani hajatuzidi chochote. Sasa sio kuzidi matokeo.
Afya ya akili.
Nimemwona Ibu anaongea, yani hii mechi hajatuzidi chochote kile, wamekuzidi matokeo, wenzako wameondoka na 3, wewe baki na 0. Ujue ilikuwa mpira wetu wa zamani. Cheza cheza bwana, mpiga pasi nyingi, mmefungwa.
Au wao walitegemea wafungwe nyingi sasa.
Tume. Kaka nikwambie kitu, safari hii bwana kwenye Champions League kila mtu ambaye na hali yake. Sasa hatuna unafiki. Tulikuwa tunakaa unafiki mwaka huu kila ambaye na hali yake, na sisi tuko mali leo. Saa 1 hadharani.
Hadharani.
Sari, mmemaliza sana maisha. Ahadi peni ripoti basi ya mkutano ndugu zangu. Waandishi mlikuwepo, mimi sijaona. Nani hamna mtu ambaye
Jadu akwambie mkutano
Umeenda vizuri.
umeenda vizuri mkutano?
umemalizikaje,
Umeenda vizuri mkutano.
Kuna malalamiko tu kidogo kwamba
Malalamiko kidogo eh.
Marupurupu na nini.
Namna ya kufunga tu imewachanganya.
Nimesikia neno, nimesikia mwishoni neno kwamba waliambiwa tuombeni dua.
namna ya kufunga mkutano.
Wanachama wakafumba macho.
Mwenyekiti
Macho dua ilipopigwa ile amin, viti vya mbele vyote vyeupe. Sijui Mungu ameondoka na watu wake pale, hamna aliyebakia. Kwa hiyo wanachama wamebakia yatima, hawajui.
Wanashangaa kuna pilau.
Alafu sasa mwishoni baada ya kuitikia viti vyeupe ndo harufu ya pilau imeanza kutoka. Haya, mlango ule kule. Ah, jamani.
Kila wao wadiliki.
Hello.
Mtihani sana, mtihani.
Yaani leo ndo nimethibitisha kwamba Yanga hatutaki kujifananisha na timu yote ya Tanzania.
Sahihi
Sisi tuko mbali mno.
Kabisa kabisa. Mno kabisa. Mbingu na ardhi.
Mkutano uliofanyika leo, hata mimi kikao changu cha posa hakikuwa vile.
cha harusi.
Yes.
Japo tu ndoa yenyewe ndio hivyo, lakini kikao changu cha posa hakikuwa kidogo kina heshima.
Sio kwamba ndio kikao hakina mambo mengi, kimenyooka.
Mambo mengi kikao wanaongea tu mtu mmoja. Haya, kaa chini, nani wewe? Swali lako tukutane kwa uchaguzi leo.
Jasusi yuko sehemu salama.
Taarifa atanipa zote.
Bwana, alafu ile kuhusiana na mambo 10 ulitoa basi ile kama wamejibu, hujatoa lingine tena.
Taarifa. Sasa. Hapana. Kwa mfano basi. Leo ni tarehe ngapi?
30 Novemba
30 mwezi wa ngapi? 11. Maana yake ahadi ilikuwa kama sio mwezi wa 10 wa 11. Mwezi unaisha lini?
leo.
Leo leo
Kesho leo. Leo. Kwa hiyo kesho tunakumbushana tena. Bwana, miezi miwili ya ahadi. Iliza. Hivi waandishi na nyinyi sometimes mwe mnawasaidia hawa watu. Iliza basi. Mtu kama akashindwa kutoa jezi nyingine mpaka wameenda kununua plasta kuziba nembo, ataweza kuleta Iliza kweli? Huko mbali ataweza kujenga uwanja? Kwa mlichokiona kwenye mkutano leo, basi lipo alipo nyinyi waandishi.
Hapo tayari. Imeisha hii.
Yaani likija apande nani? Waliokimbia mwisho wa dua au waliobakia kula ubwabwa? Maanake unajua hawa nyinyi waandishi hamniwapeni siri. Hawa walitegesha tarehe ya leo makusudi kabisa, wakiwa wanaamini kwamba wangeshinda mechi ya Waangola, alafu leo akifika kikao cha dakika 2 tukaipambanie timu yetu Mali. Mungu akapindua ile, wakashonwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo ajenda zikawa zimeyeyuka. Nani aanzishe kikao ndio ikawa mtihani. Lakini wahakikishie ndugu zanguni, tupo nao sambamba mpaka atapofika mavumbini. Yaani hatuwaachi. Na naenda nyumbani natulia, jasusi atanipa mkeka wote wa kikao na nitatoa taarifa zote. Taarifa ya kwanza ni matokeo. Jambo ninaweka nalo leo ndugu zanguni, leo nitafurahi. Yaani ninaweka 100%.
Zile logo mmeanza nazo mechi iliyopita.
Nasemaje? Leo yaani hii clip kateni, ninahakika ikifika adhana ya insha. Yaani kabla hata kipindi cha pili, adhana ya insha, mimi nishafurahi. Kwa sababu ndugu zetu wanatafuta goli na mtu akufunga goli ndio amesema kwamba yaani kuna clip mmoja msichana anaongea kwamba huyu toka amehusishwa na Yanga hatumuelewi.
Acha Dar es Salaam.
Niliwaambia mapema watu hawa Karagabao hawaelewi. Unajua hawa sasa hivi wapo kama nazi. Macho matatu hayaoni. Niliwaambia jina langu mimi naitwa Ally Kamwe. Wakasema we Eliza, kiko wapi sasa? Walinijia juu na mapanga, we Eliza tu wewe. Nikasema haya niepushe malumbano, kaa kimya. Sasa hivi mchukueni, hatumtaki.
Kumbe ilikuwa kodi ile.
Hatumtaki. Kaeni naye sasa. Si mnyang'ania, bakini naye sasa.
Ali, issue ya logo ilikuwaje? Kwa sababu tuliona umeitoa ile original tofauti na
Ndio zimetumwa. Yaani sasa hivi logo ziko timu za nyumbani Singida watachezea leo kwa sababu zilishapelekwa pale TFF.
Mm.
Na sisi tunakwenda kuzichukua kwa mechi ya Januari, ndio zimetumwa package yote logo kupitia shirikisho, mnaenda kuzichukua pale.
Mm. Kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa
Sio zile ambazo alikuwa ameweka.
Kwani hamjaona?
sahihi kutovaa.
Mbona waandishi maswali mengine mna majibu mnayo? Hamjaona?
Imeziba prisoner.
Ni zile na
Kiufupi mlikuwa mbele ya muda.
Bana vipi?
Kwambie waliziba prisoner.